Una kakaangu, umeelewa?
Yes.
Uko tayari kuifuata unapiga teke?
Bado kidogo sijafanya uamuzi wa kutosha.
Wewe hiyo maneno tumesoma sio ya Mungu. Ndio?
Ni vizuri hata mimi mwalimu, si ndio ninakwambia hivi, hata wewe kama utakubali tukae pamoja.
Haya. Sawa. Pole pole. Wewe kuanzia leo ujue Biblia inafunza Yesu alikuwa Muislamu.
Uislamu.
Wewe ukienda nyumbani mwambie mke wako Biblia inafunza watu wakuwe nani?
Unajua, wacha nikwambie mwalimu, sikia mwalimu, sio hivyo, ni kwa vile hata mimi naelewa Biblia kidogo vile nasema.
Wewe pia unakuwa usikubali. Hebu mtu yule anasema wasikubali. Keti hapo. Ule anasema usikubali, usipatie, nakusaidie. Hiyo kiti ni moto. Toka hapo sasa. Mtokea keti. Mtokea keti. Mtoto akilia wewe unampatia. Na kaka, habari?
Salama sana.
Naona umekuja na moto. Unaitwa nani?
Naitwa Jared.
Wa kanisa gani?
Mimi wa kanisa la Yesu.
Umesema nataka kumsaidia.
Naenda kuuliza pale tu Luka 4:16 umekuwa.
Ehe.
Umesema vizuri kwamba kama ilivyokuwa desturi yake akaingia ndani ya sinagogi siku ya Sabato.
Ehe. Naam. Naam.
Ukafafanua ukasema kwamba sinagogi ni msikiti.
Si sijafafanua mimi.
Au alifafanua msomaji akasema ni msikiti wa Wayahudi.
Nimpatie jisomee mwenyewe. Sio msomaji amefafanua.
Sawa, akatoka kwenye Biblia kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Biblia ikasema.
Ninyi mnaingia msikiti wa Wayahudi ama msikiti wa Waarabu?
Asante. Asante, ubarikiwe sana. Yesu alikuwa Mkamba ama alikuwa Mjaluo?
Alikuwa Myahudi.
Alikuwa Myahudi. Wayahudi wakajenga nini?
Wakajenga msikiti wa Wayahudi.
Asante. Asante. Wayahudi wakajenga msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi.
Yesu alipokuja akajenga msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi.
Wasomali wakajenga msikiti, sawa?
Sivyo?
Wakiingia ndani ya msikiti wanakuwa dini gani?
Wanakuwa Waislamu.
Mjaluo akijenga msikiti yuko Bondo, akiingia ndani anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Mkamba akijenga msikiti Kitui, akiingia ndani anakuwa dini gani?
Muislamu.
Myahudi akijenga msikiti akiingia ndani anakuwa dini gani?
Anakuwa Mkristo.
Umemwelewa eh? Umemwelewa Mkristo mwenzenu? Na pole pole, narudia pole pole.
Nataka tuendelee.
Pole pole, narudia pole pole.
Haya.
Angalia.
Asante.
Huyu mzee huyu unamuona? Pole pole kidogo.
Niruhusu niulize swali. Haya.
Huyu mzee amejenga msikiti kwao, sawa eh? Na ukienda kwao ile safu ya kwanza yote ni Wakikuyu, sawa? Huyu Mkikuyu msikiti ni wamejenga ni yao, sawa eh? Kwa sababu ukienda kwao hasa akajenga msikiti, afanya jitihada. Akiingia msikiti huyu Mkikuyu na wale Wakikuyu wenzao, kabila yao itabaki ni
Kabila yao itabaki Kikuyu.
dini yao.
Itakuwa Waislamu.
Myahudi kabila, sawa? Akiingia msikitini dini yake
Anakuwa Mkristo. Kwa nini nasema hivyo? Tulia kaka, tulia. Niujenge hoja. Alipoingia akasoma chuo cha Nabii Isaya. Katika msikiti wenyu unasoma chuo cha Nabii Isaya?
tunasoma
Mnasoma Qur'an.
chuo cha Nabii Isaya, tunasoma chuo cha Nabii Musa, tunasoma mpaka ya Ismaili, tunasoma mpaka ya Ismaili.
Uongo.
Tena Mungu angalia, mpaka Ismaili, hata ya Maryam. Chuo iko mingi ndani ya Qur'an, iko Isaya, kuna habari chuo ya Ismaili pole pole.
Unaweza nifungulia Isaya kwenye Qur'an?
Nani?
Ndani ya Qur'an unaweza nifungulia Isaya?
Isaya ametajwa na Mwenyezi Mungu sana tena.
Unaweza fungua chuo cha Isaya?
Tena angalia habari yake yote
Unaweza kufungua chuo cha Isaya ndani ya Qur'an?
iko. Chuo ni nini?
Maana kama Yesu alikuwa Muislamu, nitarudia.
Pole pole. Ehe.
Kama Yesu alikuwa Muislamu akaingia ndani ya msikiti akasoma Qur'ani, lakini
Pole pole, pole pole. Pole angalia kwanza wewe kwanza unakuwa pole pole, unakuwa na fikra mbaya.
haya
Yesu hawezi kusoma Qur'an pole pole, hawezi pole pole, pole pole.
alipoingia,
Kwanza nataka kufundisha. Wewe na mtoto wako, nani amezaliwa wa kwanza?
mimi na mtoto wangu, mimi nimezaliwa wa kwanza,
Wewe na mtoto wako. Mtoto wako anaweza kuwa mkubwa kuliko wewe.
hawezi kuwa mkubwa.
Qur'an kwanza wakati wa Yesu ilikuwa hakuna. Hii iliyokuwa pole pole.
Asante.
Pole pole Yesu, pole pole, pole pole.
Kwa hivyo Uislamu haukuwepo.
Angalia, Uislamu ulikuwa lakini Qur'ani pole pole.
Kwa hivyo Uislamu haukuwepo. Wapi? Ulikuwa wapi kama wakati wa Yesu haukuwepo?
Soma kidogo pole pole. Nataka nipime akili yako.
Sitaki nipite.
Pole pole. Mkristo Jumapili amepiga suti yake na Biblia mkononi, natembea na Mungu, natembea na Mungu, natembea na Mungu. Akaenda akaingia ndani ya kanisa, dini yake maji imekuwa moto.
Huyu.
Wewe tu.
Haya.
Wewe tu, wewe sio pole pole.
Haya, endelea.
Mkristo Jumapili ameingia kanisani, dini yake Myahudi na Biblia yake anaenda kaingia kanisani, akiingia msikitini,
Mkristo. Mkristo, Muislamu,
takbir. Yesu ameingia wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante. Mimi hata huko kwetu ukienda ni msikiti wa Wasomali, nikiingia kabila yangu tabaki,
Msomali,
dini yangu Myahudi, kabila tabaki, dini
Muislamu, Myahudi, Mkristo.
Peana maiki.
Endelea, endelea pale, endelea kidogo, tulia.
Sawa, peana maiki.
Tulia, tulia.
Peana maiki.
Tafadhali tulia.
Sawa, itamaliziwa tu.
Ukisikia mpe unampa, ukiambiwa mpe unapewa.
Haya, huyu kakaangu ule ambaye kwamba alikuwa anauliza habari ya nguruwe.
Usikatalie ice cream.
Biblia imekataza habari ya nguruwe, imeharamisha nguruwe, na Biblia inaonya watu kukula nguruwe. Na pia mnaita ambacho mnaita nini? Kitoweo, sijui kitimoto, sijui halwa, hata uite mbuzi Ulaya. Ukienda Tanzania wanaita ustadhi, hata uite jina ngapi, Biblia inaharamisha. 11:7 niketi chini, nimpe mwenyekiti maiki. Sikiza, sikiza, na wanaokula nguruwe Kitale, Biblia inaharamisha nguruwe.
Inasema
Sikiza aya, alafu niketi chini tu.
Inasema 11 ngapi baba?
Huyo kaka hata angeenda kotini wewe ungefungwa. Yaani wewe unanionea mimi kabisa. Yaani Wayahudi wakienda kanisani ni Wakristo, wakienda kuja msikitini wanakuwa wewe unanionea wewe.
Wakristo bado.
Una entertain. Unataka ku act touching. Piga aya.
Anasema akijibu kanisa la
Anasema akijibu kanisa litaanguka. Hata
11 ngapi baba?
11:7 niketi chini.
Inasema na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu
Na nguruwe, na nguruwe, anazo kwato,
na yeye huwacheui, yeye ni najisi kwenu, najisi kwenu.
hacheui, yeye ni Kwanza nguruwe, Biblia inasema ni najisi kwenu.
Msiguze mizoga yake,
Kwanza wacha kukula, hata nguruwe ikikufa hufai kugusa ile ngozi yake. Malizia aya.
wala msile nyama yao,
Wala msile nyama ya rudia aya,
wala msile nyama yao.
Wakristo wangapi wanasema kwanza leo hatukuli nguruwe?
Subutu.
Wanapenda kwa sababu unajua ndio wanawathamini. Malizia aya.
Inasema inaendelea kusema wala msiguse nyama yao, msiguse mizoga yao, huyo hao nguruwe ni najisi kwenu.
Nini? Ni najisi kwenu. Hiyo ni Biblia. Inaitwa nini? Leviticus chapter 11 verse 7. Haya, mwenyekiti.
Haya. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ehe, Wakristo haleluya. Hai, namna gani bwana? Wakristo haleluya. Namna hiyo. Tunaendelea hii mambo ya Mungu lazima unashangilia. Wakristo haleluya. Basi namna hiyo. Tunaenda vizuri. Sasa haya. Sasa swali inayokuja ni kuhusiana na Al-Shabaab kwa sababu ameuliza mbona tunaona Waislamu wengine Al-Shabaab. Hiyo ndio swali imeulizwa. Sasa hiyo swali ndio tunajibu sasa, alafu tuingie kwa maswali mengine. Haya, Mwalimu Samir. Mwalimu Samir. Dakika zako hapa, dakika 5. Jibu swali hilo imeulizwa. Ameuliza yule maswali matatu, amejibiwa. Sasa bado maswali mawili kuhusu Al-Shabaab na kuhusu umbwa. Kwa hivyo hiyo changanya yote pamoja, hata na Al-Shabaab, maneno ya Al-Shabaab, alafu ukuje kwa umbwa. Uelezee vizuri waweze kuelewa. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza sisi kuna swali, kuna pastor ameuliza swali, kuna jamaa ameuliza swali. Ameuliza kwa nini Waislamu ni Al-Shabaab? Yaani inamaanisha kwa nini Waislamu wanaua watu? Hivyo ndio tafsiri yake. Kwa nini Waislamu wanaua watu? Mimi nawapatia Wakristo wale ambao kwamba wako hapo wananitazama, na hawa ni walimu wetu, na hawa ni Waislamu wetu, na waulizeni swali rahisi, kama Waislamu ama Uislamu ni Al-Shabaab, kwa nini sisi tusianze kuwaua nyinyi? Tunaelewana? Kwa nini sisi kama sisi Waislamu watu wanatukundia majina kwamba sisi ni ma-Al-Shabaab? Waislamu kazi yao ni kuua watu, Waislamu wanafanya ufisadi katika ardhi. Kwa nini sisi tusianze na nyinyi? Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ametukataza sisi, anasemaje? 17:34 kwanza Qur'ani. Hii ni mambo Mwenyezi Mungu ameshaweka wazi kwamba Mwenyezi Mungu mambo yake yote ameiweka wazi, na sisi Waislamu yoyote ambaye kwamba anafuata Qur'ani inamaanisha anafuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasemaje katika 17:34?
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kutuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kutuneemesha neema ndogo ndogo.
Nasema hivi 34, wala msiyakaribie msiaguse mali ya mayatima.
Naam, 34. Wala taqtulu nafsa allati 33 19 17 33.
Inasema hivi, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Inasemaje? Mas Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Mwenyezi Mungu anasema usiue nafsi yoyote ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha. Mimi leo hii nikikuua wewe, mtu ambaye kwamba hautafanya makosa yote, mtu ambaye kwamba ni innocent, nitakapofufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi mwenyewe binafsi nitaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini uliua mtu ambaye kwamba hajafanya makosa? Na wewe ambaye kwamba mimi nimekuua bila makosa, Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, wewe kiumbe umeuliwa na makosa gani? Hata sio sisi Waislamu peke yake, hata kuna watu ambao kwamba waliokuwa wamepata hii amri kabla yetu. Ushahidi Qur'ani 3:32 5
Suratul Maida 3
5:32.
inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam,
32 nishafika, inasema hivi.
inasemaje? Hii Wakristo mnastahili kujua ukweli kwamba haya maneno yote ambayo kwamba inaendelea katika hii ulimwengu ni vitimbi ya watu na watu ambao kwamba wanachunga maneno tu ili kuharibia Uislamu majina. Ndio maana nimewapatia mfano kidogo. Sisi Waislamu tulikuwa ni Al-Shabaab, sisi Waislamu tungekuwa magaidi. Leo hatungesimama kwa hii barabara kutangaza amani na kutangaza maneno ya Mungu. Hapa Kitale leo hii ingekuwa ni vita, watu wangekuwa wanauana kwa usiku na mchana, lakini mimi mwenyewe, hii ni ishara tosha kuonesha sisi tunasimama hapa leo na shabaha kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu. Na aliyeuliza hii swali ameuliza swali ambayo kwamba ili ambayo kwamba Waislamu tuko hapa wenye kujibu hilo swali. Waislamu kwanza tumekatazwa kuua mtu. Wewe nikikuua mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu anaenda kuniuliza, yangu yenyewe inanitosha mbele ya Mungu, ndio yangu nitawezana nayo. Soma inasemaje?
Naam, inasema hivi, kwa sababu ya hayo
Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ya hayo
tukawaandikia wana wa Israeli
ya kwamba hawa si Waislamu. Sasa hivi mambo ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza kitambo. Endelea.
ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu,
Angalia, Mwenyezi Mungu anaweka sharti, yoyote ambaye kwamba anaua mtu bila nini,
bila yeye kumuua mtu au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote.
ni kama Mwenyezi Mungu anatupatia sharti kidogo, anasema yoyote ambaye kwamba anaua mtu ama anafanya ufisadi katika ardhi, kumwaga damu ya mtu, Mwenyezi Mungu anasema ni kama ameua watu dunia mzima. Hii ni sheria na Mwenyezi Mungu ameshatuwekea, na hata Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 25:68 inasemaje kama sijakosea?
Alafu Swamiri, hii mambo yenyewe imeanza juzi juzi.
Naam,
Tuliishi na Wakristo tokea 99 mpaka 2000, 201, 202, 203, 204 mpaka 209 ndio hiyo ukora imeanza. Kwa hiyo hiyo siku yote kwa nini Waislamu walikuwa hawafanyi hiyo? Kwa sababu hii ukora iko na miaka 5.
ili tano
Hii. Kwa hiyo miaka yote Waislamu walikuwa
ili kuonesha kwamba ndio Mwenyezi Mungu. Soma hiyo andiko 25:68
inasema 28, Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasemaje?
Na wale wasiomwabudu Mungu na wale wasiomwabudu Mungu wengine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Na inasemaje? Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao kwamba wasioabudu Mwenyezi Mungu na kiumbe ingine,
wala hawaui nafsi aliharamisha Mwenyezi Mungu.
hawa ni wacha Mungu. Ukisoma katika Qur'ani 61 Mwenyezi Mungu anasema hawa ndio wacha Mungu. Yoyote ambaye kwamba anamwogopa Mwenyezi Mungu, sharti ya kwanza amwabudu Mungu mmoja ambaye kwamba huyo Mungu hana sifa na mwingine, kama vile mwalimu wangu alisema hapa 42:11 ni ile aya, Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Mungu anasema sifa ya waumini kwanza, hawamwabudu Mwenyezi Mungu na kiumbe mwingine. Na ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni mtu ambaye kwamba haui nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha. Hii ndio Uislamu inafundisha. Alafu pasta wanakuja kwa meza wenyewe wanapatiana. Hebu patie pasta, sijamuelewa vile mzee wangu wewe pasta.
Alafu ile dozi ya jana inaonekana Hata ongee.
Chukua pasta.
Oh, nataka kuongea name.
Mchungaji, wewe ni mchungaji?
Naam.
Wewe ni mchungaji?
Ni mimi.
Wewe ni mchungaji?
Ni mimi.
Haya, mpatie mwalimu maiki. Mpatie maiki.
Asante mwalimu.
56 Yeremia.
Hii ni salamu yake.
Mimi ni salamu na kupatia. Tunajua siku nyingi sijakusalimia. 56.
56 Yeremia.
Inasemaje?
Hii ni salamu ya mchungaji, nasema hivi, mwenye kusoma na kuandika.
Inasemaje?
Watu wangu 51:6 inasema hivi. Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Kwa sababu gani?
Wachungaji wao mapasta wao wamewapoteza.
Amefanya nini? Mpatie maiki. Mungu anasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamefanya nini?
Nishikilia hapa. Mimi najua nataka kitu. Sina hapa hivi iko ndogo.
Oh, kumbe wewe ndio mmoja wao.
Mtu mwingine niliacha kwao iko.
Sitauliza swali.
Sasa
Sikia swali yangu.
Yaani wewe umekuwa mwalimu kama mimi.
nimekosa iko. Wallahi sidanganyi.
Pastor, sikia swali.
Wallahi sidanganyi.
Mimi nataka tuende naye vizuri.
Sasa nimepoteza iko bana.
Mungu anasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewafanya nini?
Eh? Weka usiwe shinda hapo basi. Simukwambia usingoje wewe na
Aidha kitabu kiseme.
Rudia mwalimu wangu. 56 ikae chini.
Ah, basi kasirika.
Sema hivi, watu wangu, watu wangu, watu wangu
Basi kasirika. Nakwambia utulie tukuandikia. Si ati kwani nimepoteza shinda hapo basi.
Mungu anasema watu wangu, watu wangu.
wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao kwa mfano kama huyu wamewapoteza.
Sababu gani? Wamefanya nini?
Wamesema usikimbike bwana.
Patia maiki.
Nimekwambia tulia ndakupea.
Mungu anasema wachungaji wangu wamepoteza kina nani?
Si ati nimepoteza leo jioni, si tunatoka hapo tunaenda na wewe.
Okay.
Nakuletea kwenu basi.
Sangine andiko hujalielewa, inasema kwa jumla wewe na mimi,
Si ati nimepoteza. Ndio nimesema na nimeapa wallahi ndio ni hapa.
Haya,
inasema wachungaji ni maana wewe na mimi na huyu jamaa.
Kwao. Si ati nimepoteza. Kwani nimepoteza mimi ni mjinga?
mwenyekiti ananiambia kuna swali naulizwa, kwa hivyo namrudishia maiki.
Rudia kitabu. Haya, iseme.
Hiyo inaonekana
Haya. Haya. Alafu nataka nijue saa sijui tunaenda saa ngapi? Hapa na
Bila wamemweza.
6:20. Hey, 6:20 time imeenda kweli kweli.
Wamekuwa kondoo wenye kupotea.
Haya. Nafikiri
kuna swali moja hapa.
haya. Nani alikuwa mbele? Nataka ule wewe.
Mimi nimekuwa mbele.
Na kuna wengine hawajawahi kuja hapa. Nafikiri jamani, Wakristo walioko hapa. Nafikiri swali ambayo limeulizwa na Al-Shabaab imejibiwa. Al-Shabaab ni mikora kama mikora wengine. Kama Boko Haram, sijui ISIS, hii yote ni mikora kama mikora wengine. Na mtu akiwa muovu anajifananisha ama anatumia jina la Kiislamu kufanya maovu yake, alafu anasingizia Uislamu. Uislamu haufundishi mtu kuua mtu bila sababu yoyote. Kama hapa Kitale, tumekaa na Waislamu miaka ngapi? Umeshaisikia vitu Waislamu wanagombana na Wakristo? Hakuna, wanaishi vizuri kwa raha, lakini wale ni mikora. Ni kama ile mikora ya kule kwetu Central, Mungiki. Unajua Mungiki? Wale Mungiki walikuwa wanaua watu, wanakata watu shingo Mungiki. Ni mikora tu kama mikora ya kawaida. Mkora anajijua tu, anafanya mambo yake, na huwezi kuona mtu mkora akifanya kitu, anafanya kitu kama anajificha ficha. Kwa hivyo huyo ni mtu kama mikora ya kawaida. Muislamu anatakana awe mpole, anatakana mzuri, aishi na watu wote duniani kwa amani na kwa usalama. Hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo nimemalizia hapo. Sasa wewe mchungaji ulikuwa hapa jana.
Alafu mwalimu,
Mimi nataka wale watu wageni kwa sababu leo ni siku ya mwisho na tunaondoka. Wewe mchungaji juzi ulikuja, leo umekuja. Afadhali tupatie hawa wageni kwanza.
kuna huyu kaka anasema kapewa na Muislamu Qur'ani, rafiki yake, na amefanya utafiti, na kuna baadhi ya mambo tunataka kueleweshwa, aangalie Sabato. Kwa sababu huyu kwa sababu ashafanya research na tofauti na mtu mwingine.
Haya, mpe maiki. Habari yako kwa ndugu yangu?
Nzuri sana.
Karibu katika mkutano.
Asante.
Feel free.
Yeah.
Sasa unaitwa nani kaka?
Naitwa Sila.
Sila.
Yeah.
Sila, hebu songeni kidogo watoto. Watoto songeni nyuma. Sila, hebu tuambie unasemaje Sila?
Okay, mimi ni Mkristo ambaye nimesoma Biblia yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo.
Mpaka mwisho. Ndio.
Najua Biblia. Lakini hivi majuzi pia niko na rafiki yangu pia yuko hapa hapa. Amenipatia Qur'ani. Pia mimi niko na marafiki Waislamu. Pia niko na jamaa zangu, my cousins ni Waislamu. Wakija kwetu tunawapa kuku, wanachinja, wanapika chakula chao twala.
Ndio.
Sijaona ubaya. Kwa hivyo katika kusoma Qur'ani mimi naendelea Soma Qur'ani mimi.
Ndio.
Ndio. Yuko hapa mzee mmoja rafiki yangu alinipatia Qur'ani. Kwa hivyo mimi ni Mkristo, niko na Biblia kwangu na pia niko na Qur'ani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kuna maswala ningependa kwanza tukubaliane mimi na wewe.
Ndio.
Kuna Waislamu wanakuwa Wakristo kwa sasa. Nimesoma katika mitandao mbalimbali.
Yes.
Kuna Waislamu wanageuka kuwa Wakristo na pia kuna Wakristo wengi wanakuwa Waislamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Tukubaliana kwanza?
Tuendelee.
Haya, kwa hivyo katika kusoma kwangu Biblia kuna mambo fulani nimeconfirm ambapo ni ukweli usiofichika.
Ndio.
Moja ni kwamba Yesu alikwenda msikitini.
Ehe. Ehe.
Mimi ni Mkristo nakubali.
Moja hiyo, takbiri Waislamu. Ehe.
I confirm it.
Ehe.
Pili, Yesu pia nini? Nimesema Yesu alikwenda msikitini.
Ehe. Ndio.
Musa alikwenda msikitini.
Ehe.
Ibrahimu alikwenda msikitini.
Ndio.
Hao ni baadhi tu ya watu watatu katika Biblia ya Wakristo.
Ehe.
Qur'ani imewataja pia walikwenda msikitini. Ni ukweli usiofichika, sivyo?
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kuna mambo ningependa pia ni clarify kulingana na mjadala wa kwanza niliopata mimi ya kuhusu Sabato.
Ndio. Ehe.
Sabato ya Ijumaa kwa Waislamu, Sabato ya Jumamosi kwa wanasabato na Sabato ya Jumapili kama mimi Mkristo, mimi mwenda kanisa Jumapili.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kwa hivyo ninaposoma okay, katika Biblia na pia katika Qur'ani kuna vitu vitatu ambavyo mimi nakubaliana nayo sana.
Ehe.
Moja ni Musa. Musa alileta Torati, Daudi alileta Zaburi, naye Yesu akaleta Injili.
Ehe. Ehe. Naam.
Ukizungumzia hawa watu watatu katika Biblia na katika Qur'ani, ukweli mtupu usiofichika.
Ehe. Ehe.
Hawa wengine japo ukifuatilia sana unaona kuna tashwishi mahali, lakini hawa watu watatu, Musa, Yesu na Daudi, wanazungumza ukweli. Kwa hivyo mimi swali ni hili: je, dini ya Uislamu hasa msingi wake na mwanzo wake ulianza vipi? That is my question.
Haya.
The foundation of Islamic, eh?
Naam.
How did it start?
Naam.
Now what do you base on, eh?
Okay, sawa.
Yeah.
Nafikiri nitakuitia mwalimu alafu atatumia dakika chache kidogo sana kwa sababu time ni kidogo sana, nafikiri bado dakika 5 hivi tufunge mkutano. Kwa hivyo nafikiri mwalimu malizia na huyu alafu muulize huyu ndugu yetu, unataka kusilimu? Umefikiria kusilimu ama umesemaje? Uko tayari kusilimu? Hebu mpe mic, hebu mic kwanza huyo.
Niko tayari, lakini nilikuwa na nini kuongea na wewe kidogo, hata niko baki kwa leo.
Sasa umesilimu kwanza, alafu ongea na mimi baadaye. Unasemaje?
Hiyo ni sawa.
Unaweza silimu saa hii?
Sasa hivi nimetoka kutafuta mulo yangu.
Bora sio hoja, si Mungu ndiye anapeana chakula. Haya, hebu ongea na huyu kwa sababu time ni ndogo, alafu tuangalie tutafanya namna gani. Malizia na huyu, nafikiri itakuwa ni mtu wa mwisho. Kwa hivyo utachukua time ndogo kwa sababu nafikiri adhana iko karibu tu. Haya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asante. Bwana, unataka kujua asili ya Uislamu. Asili ya Uislamu, kwanza, jina la Uislamu asili yake limetokana na Mwenyezi Mungu, na dini ya Uislamu ni maumbile tangu mwanadamu anaumbwa duniani anakuwa Muislamu. Vitu vingapi? Kwanza jina 53:26, 59:23 Qur'ani. Ndio jina kwanza inatoka hapo. Jina la Mwenyezi Mungu wenyewe ndiyo asili ya Uislamu wenyewe. Twende baba.
Inasema hivi 59 23, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam, 23. Naam.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna abudiaye kwa haki isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu,
Safi. Safiri. Mfalme mtakatifu mwenye salama, ndiyo jina limetokana, the root of Islam inatokana na salam, peace.
mwenye salama, mtoaji wa amani.
Maana yake mtoaji wa amani. Mpe.
Hayo
Umeona jina lilipotokea? Hizi ni katika sifa za Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kilichokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, si ni ukweli?
Mbele ya Uislamu, sawa eh? Sasa si Uislamu kama ni jina linalotoka na sifa la Mwenyezi Mungu, sisi tunaupataje? Tangu kuzaliwa Mungu anasema sisi Waislamu katika maumbile 30:30 Qur'ani.
30:30 Qur'ani ke zaban Arabia kitabu katete.
Twende baba.
Nasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ile umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu.
Naam. Naam. Mungu anasema kuna dini moja iliyo sawa sawa ambalo ni umbile, yaani unapoumbwa uko katika hiyo dini. Twende.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani ya nani? Kumbe dini hii ya Kiislamu ndio umbile, mpe.
anayo.
Hapo ndo asili ya Uislamu. Umenielewa eh?
Okay. Kwa sababu hii ni Qur'an na mimi sina uzoefu wa Qur'ani, ningependa unipatie reference katika Biblia kujenga misingi ya Kiislamu haswa.
Naam. Aha. Asante sana. Unapotaka kujua msingi wa Uislamu katika Biblia, kwanza Biblia ni kitabu kinachofuatwa na Wakristo, sawa eh? Laiti itapatikana neno Uislamu ndio dini ya Mungu ndani ya Biblia, maana yake duniani hakuna kanisa hata hii. Ni ukweli uongo?
Naogopa kutoa jawabu.
Mfano, angalia katika Biblia imeelezewa matendo ya Waislamu waliofanya manabii wote tangu Musa, Ibrahimu, Daudi mpaka Bwana Yesu. Matendo yote yao yalikuwa Uislamu. Unajua hayo? Hayo unajua?
Najua.
Sawa eh? Na mtu anaambiwa, Ayubu anasema dini yako ni matendo yako. Kwa hivyo matendo yao yakiwa ni ya Uislamu, maana dini yao ilikuwa ya nini? Ha? Mfano 17:3 Mwanzo.
Alafu mwalimu
17:3 alafu ende Nyakati wa Pili.
tunakwenda kupiga tu Yohana. Yesu amesikia, Yesu mwenyewe anasilimu, anasema watu wasilimu.
Yesu mwenyewe anataka watu wasilimu, ona bisha. Twende.
17:3 kitabu cha Mwanzo.
Naam. Safi.
Inasema hivi, kwenye kusoma na kuandika.
Naam. Naam.
Inasema Abraham
Abrahamu ambaye ni baba wetu wa imani.
akaanguka kifudifudi,
Niangalie Abrahamu kaanguka kifudifudi,
akasujudu
Mungu. Naam, Mungu akamwambia Ibrahimu katika sijida, naam, safi, naam,
akamwambia, akamwambia hivi, Mungu akamwambia, akasema mimi agano langu nimefanya nawe.
Mpe. Kumbe Abrahamu anapotaka kuzungumza na Mungu anasujudu.
Pia Wakristo husujudu kanisani.
Hamna Mkristo duniani anasujudu.
Tunaabudu na kusujudu na wanapiga magoti.
Hebu anionyeshe unasujudu vipi kanisani, anionyeshe. Anionyeshe hapo. Unasujudu vipi? Anionyeshe tu. Hebu mpe maiki, hataki kuonyesha. Kumbe wewe kanisani unafanyeje?
Tunamwomba Mungu, tunaabudu na kusujudu.
Unasujudu? Aha. Asante. Kumbe wewe kanisani unafanyeje? Unasujudu eh? Kumbe wewe kanisani unafanyeje? Naogopa unasujudu. 3:13 Qur'ani.
Inasema
Wewe unadanganya watu, kumbe kanisani unasujudu.
yeye anasema anasujudu.
Anasujudu hata sikiliza.
Sasa tumwangalie, tunampima.
Kama unasujudu tunakupima na wewe. Twende.
Inasema wale waliopewa kitabu yaani Mayahudi na Wakristo sio wote sawa.
Naam. Wale safi. Safi. Yaani katika nyinyi brother wote hamko sawa.
Katika hao waliopewa kitabu wapo watu waliotegemea wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku.
Katika nyinyi safi. Ehe. Mpe. Wewe unasoma maneno ya Mungu usiku. Yaani Biblia unaisoma usiku.
Ndio.
Mpe amalize.
Inasema hivi, wanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu nyakati za usiku
Na pia
wanasujudu kama huyu
kama huyu wanasujudu yaani
yaani wamesilimu.
Takbir. Kumbe Muislamu wa kijanja tu. Tariku sala, hiyo tu ndio shida yako. Utafundisha sala ukuje. Brother, ulikuwa unaitwa nani kwanza kabla nirudishe mic? Oya. Oya, unaitwa nani Moses? Hebu nikumbushe jina lako. Sila. Sila. Oh, ndio ile anasema Paulo na Sila waliomba milango ya
From the Holy Bible.
Aha.
Kwa sababu mimi nina uzoefu wa Biblia.
Naam. Kweli.
Umeconfirm katika Qur'an, ni ukweli usiofichika.
Naam. Asante.
Umeisoma, lakini katika Biblia
Aha. Naam. Wapi ambayo inasema uwe Muislamu? 12 kitabu cha Yohana 25.
Alafu ukiona basi nini?
Yes, ulikuwa unataka hiyo.
niko na Biblia, niko na Qur'an.
Inasema hivi 12:25 inasema
12:25. Yaani kusilimu maana yake rahisi tu, twende.
25 inasema hivi, aipendaye nafsi yake
Na yeye yeyote atakayependa nafsi yake utaiangamiza, naye atakayechukia nafsi yake safi.
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisulubisha.
Aoni anataka kuangalia vizuri. Wakati wana Kristo walikuwa wanapiga kelele, wamenyamaza wote. Waislamu takbir. Unajua kwa sababu muda hamna haja tuanze kupigishana makelele. 12:25 Yohana, nenda kasome nyumbani, uko na Biblia kwako. Sawa eh? Umeelewa? Haya, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aghnina bil fadli ilayka wa la tufqirna bil istighnai ank. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na inshallah Waislamu na Wakristo wale ambao tunaondoka, kama kuna mtu yoyote ako na mushkil na sisi, kama kuna sehemu tumewakosea, inshallah mtatuambia wenyewe. Inshallah nitaacha namba ya chairman na nitaacha namba yangu inshallah. Namba ya chairman wangu anaitwa Hassan 0718 0718 225 333. Namba ya Hassan Kariuki 0718 225 333. Na namba ya kwangu ni 0720 09 1712, 0720 09 1712. Na namba ya Sheikh wangu Yahya ni 0720 900 181, 0720 900 181. Namba ya Hassan Kariuki 0718 225 333. Namba yangu ni 0720 091712 na namba ya Yahya ni 0720 900 181. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.